Wavuvi wengi katika sehemu hiyo ya Nyanza wanakuwa wanatatizika sana wanapovua samaki wadogo kuharibu samaki ama idadi yao kukua zaidi, na vile vile kuwepo kwa matatizo ya wavuvi kuingia hata sehemu za jirani mipakani na kuweza kukamatwa. Nafikiri mengi zaidi yanajadiliwa. Tuungane naye Kasim Adinasi atufahamishe zaidi.
Nataraji mzima buheri wa afya. Tuko Siaya County, mahali ambapo tunaelezewa kwamba huenda huu ukawa ndio mwanzo wa mwisho wa visa ambavyo vinawakuta wale wavuvi ambao wanavua katika ziwa kuu la Victoria, ambapo kwa sasa shirika la Maritime ambalo linahusiana na masuala ya mabahari na hata maziwa makuu wameweza kukita kambi katika eneo hili na kuhakikisha kwamba wale wavuvi wameweza kupata mafunzo na wameweza kuelezwa jinsi ambavyo wanaweza jisaidia au jinsi ambavyo wanaweza kujizuia kuingia hatarini. Kwa muda ambao umeweza kupita, kila wakati tumeweza kuona kuna ajali kadhaa kadhaa katika ziwa hili ambapo wavuvi wengi wameweza kupoteza maisha na vile vile wameweza kupoteza vifaa vyao ambavyo wanatumia katika kazi zao. Katika mazungumzo yangu na mbunge wa eneo hili la Bondo, Bwana Gideon Ochanda, alisema kwamba kwa sasa wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wale wavuvi maslahi yao yameweza kutiliwa maanani au wameweza kuwekwa katika mstari ambapo maisha yao hayatahatarika.
Is to sensitize our people, particularly the leadership at the beach levels, the leadership in administration, in terms of issues of security, safety, and rescue in our waters. In the past, we've had many accidents, many, many accidents, and we've lost lives. And many times when we lose lives or when we lose people in the water, the authority is fairly far away from us.
Vile vile washikadau wengine ambao wameweza kujihusisha katika masuala haya ni kwamba kuna bima za afya na vile vile maneno mengine au mambo mengine ambayo yanaweza kuwasaidia wavuvi ili waweze kujiimarisha kiuchumi.
As we speak right now, we've allocated 8 million to help them purchase the fishing gears, and this will only work when we are taking them through circles, is where they are got a structured ways in which we can give the fishermen these supports.
Katika ziwa hili takribani 80% ya watu ambao wanaitegemea ni wavuvi. Kuna wale ambao wanaingia ziwani na kuvua samaki na vile vile kuna wale ambao wananunua samaki na kuchuuza kwenye ufuo wa ziwa hili. Sasa ni njia moja au nyingine kuhakikisha kwa maisha yao hayapo hatarini na vile vile wameweza kufanya yale ambayo yanaweza kuwasaidia.
A big number of us get into the lake, either as fishermen or as transporters, and we've had this kind of incidents.
Kutoka kwangu mimi sina la ziada ila kukurejesha studioni. Kumbuka, tazama Citizen Television kwa habari ambazo zinachipuka.